Kajaliwa karama na Ilahi Mola jalia, dua zake akisoma Allah anazipokea. Kwa pamoja Allahumma takabbal dua, ni Sharifu Firdausi, Allah amjaze kheri. Naitwa Fumao Mshairi, natazama Firdaus TV na kusihi na wewe kutazama Firdaus TV. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Keep watching Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Tupo ndani ya boti hii ya Zanzibar Express kutokea Dar es Salaam kuelekea visiwa vya marashi ya karafuu Zanzibar. Timu nzima ya Firdaus TV tukiongozwa na mkurugenzi Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri tuko pamoja, mpiga picha mkuu Awadhi tuko pamoja. Mimi ni Alhabib Mungia, baby face, sura ya kitoto, na kama hivyo ambavyo unaona boti inakata maji, maji yanakatika kweli kweli, mfano wa povu, lakini hii ndo hali halisi ya safari yetu hii ya kuelekea visiwa vya marashi ya karafuu. Daktari, tuko ndani ya boti hii ya Zanzibar One kuelekea Zanzibar. Nini hasa dhumuni la mwendo wetu wa kuelekea kule Zanzibar?
Alhamdulillah rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya al mursalin habibina Muhammad tibul qulub dawahiya al-absalik ya rabbal alamin al-fardi samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad.
Walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad.
Wa ba'd, ikhwan fillah, wapenzi katika imani ya Kiislamu na wale wote ambao hamjajaliwa kuwa ni Waislamu, nakusalimieni ni maamkizi ya amani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo ni siku ya yaumul Jumaa, ni siku maalum, ni siku adhimu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kwa idhini yake na kwa uwezo wake na kwa taufiki yake Allah Rabbul Izzatu Salam tumeweza. Hii ni ziara maalum, hii ni tua maalum ambao tunakwenda kuwatembelea Wazanzibar. Ni muda mrefu sana kilio chao waweze kunona. Leo Allah subhanahu wa ta'ala amenijalia na kanyaga ardhi ya Zanzibar. Kwa hiyo insha Allah tutakuwepo ndani ya siku chache sana. Naam, biaunillah.
Na katika hizi siku chache sana ambazo tutakuwepo kule, mara nyingi maji mama ambayo tunatumia kama maji ya dua pale zawiani kwetu Fatu Jasad, yana mmoja wa mchanganyiko wa maji kutoka kisima kisichomulikwa na jua, kisima cha Mangapwani. Je, ujio wetu huu wa kwenda Zanzibar kule, tutafika Mangapwani, watu nini wakitegemea?
Yeah, just kwamba Mangapwani ni kisima cha asili, na Allah subhanahu wa ta'ala atusemeza ndani ya Qur'ani, atuambia ameyajalia maji kuwa kila kitu kuwa hai bil maa, kupitia maji. Na unapoona maji kila kitu kinastawi bil maa, hata ile tayammum huwezi kutayammum maji kama yako. Kwa hiyo ni kuonesha kwamba maji yako na faida ni kubwa sana. Ndio maana mwanadamu anaweza akakosa ni chakula, lakini akapata ni maji akawa hai. Sasa katika kisima cha Mangapwani ni kisima kilichokuwa na historia, na Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia kwamba tunapotembea ni katika kuweza kujifunza mambo mengi. Kwa hiyo kisima cha Mangapwani Allah akituwafikisha tutafika, na maji tutawaelekeza namna ya kuweza kuyatumia. Unawezekana ukawa unakijua lakini hujui faida. Waswahili wanasema kwamba kulikokuwa na miti hakuna wajenzi. Kwa hiyo Zanzibar inshallah tunakwenda, tutafanya dua na tutafanya ziara misikitini mbalimbali. Pale Masjid Nur Muhammad kwa Sheikh Usman Maalim Ijumaa ya leo pale tutasema biaunillah, lakini na misikiti mbalimbali tutasema, tutatoa dawa, lakini pia kuomba dua. Allah azikubali nifunga zetu, awaghufurie mashikhe zetu, wazazi wetu, lazima tuombe ndani ya kipindi hiki, lakini pia kumwombea dua Mheshimiwa Daktari Hussein Ali Mwinyi, Dr.
Ali Hassan Mwinyi.
Hussein Mwinyi anayafanya mambo makubwa sana, tuna haki ya kumwombea. Hata sisi kule Tanzania bara, mufti wetu Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana amekuwa mwenye kusema kwamba kipindi ambacho inabidi tuombee viongozi wetu ni kipindi hiki, sababu tuko na amani. Mimi na wewe tuko hapa ni kwa sababu ya nini? Ya amani. Mabomu yangelikuwa yanapigwa kule tusingelikuwepo hapa. Kwa hiyo amani imetufanya sisi kuweza kuwa hapa. Kwa hiyo tunasema kwamba hii amani biaunillahi subhanahu wa ta'ala ndio inakwenda kuwa ni sababu ya sisi kuweza kuwaombea dua, na tunapoombea dua viongozi Si kana kwamba tunahitaji chote, la. Viongozi wakineemeka, Zanzibar inaneemeka. Mama Samia akineemeka, Tanzania nzima imeneemeka. Lakini viongozi wetu wakilaanika, umemwombea kiongozi laana, wewe anayekuongoza utafanya vipi? Utalaanika. Kwa hiyo Daktari Hussein Mwinyi naye tutafanyia dua, lakini pia nasema hii ni ziara ya kipekee. Wewe ambaye unatizama Firdaus TV, fanza haraka sana uchukue namba ya simu. Na nikupe siri ndugu mtangazaji Alhabibi Sheikh Mingia, my brother, ardhi ya Zanzibar kuna wachawi. Sitaki nikwambie sehemu kama nne ambazo zina uchawi pale katika ardhi ya Zanzibar, na tunakwenda wachawi wa Zanzibar, habari washapata. Mimi nakwenda hapo, nakwenda kushughulika nao biaunillahi subhanahu wa ta'ala, na tutahakikisha tunafanya operation maalum. Yeah.
Nikushukuru.
Asante wa ila lika.
Tutahakikisha tunafanya operation maalum. Ndiyo kauli ambayo anamalizia daktari hapa Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadiri, mume na kiboko ya wachawi. Safari hii ya kuelekea Zanzibar, mengi utayapata. Angalia Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Mimi ni Al-Habib Mungia, Babyface, sura ya kitoto. Billahi tawfik.
Wa ila lika.
Kajaliwa karama na Ilahi Mola jalia, dua zake akisoma Allah anazipokea. Kwa pamoja Allahumma takabbal dua, ni Sharifu Firdausi Allah amjaze kheri. Naitwa Fumao Mshairi, natazama Firdaus TV na kusihi na wewe kutazama Firdaus TV. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Keep watching Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, saidie wakati.